Tutakaa hivi mpaka lini?
Kukaa aje?
Hatuna chakula na sioni ukishughulika.
Usijali, mambo yatakuwa tu sawa. Alafu pia walisema tomorrow, nobody knows about tomorrow.
Anko, heri twende Shakahola, huko hakuna harufu, juu huku tutakufa na harufu ya chakula.
Junior, nimekwambia kila kitu itakuwa sawa. Ni nini mshinde hapo kilalamika lalamika? Alafu nobody knows about tomorrow.
Wacha hiyo, tomorrow tumeijua. Leo ni Sunday, tomorrow is Monday.
Junior.
Eh?
Sasa tufanye nini, Junior?
Juu tushajua tomorrow is Monday, enda utafute kazi, wacha kusema nobody knows tomorrow.
Junior, usikanisumbue. Tomorrow is for God.
Nina no no. Yaani Mungu uliona tu nipatie ango kama huyu. Yaani Mungu uliona tu niteseke. Wakati unapea watu wengine ngo wenye wako na pesa. Sasa Mungu kaona niteseke tu na huyu. Ah.
Okay.
Kadusko, kadusko, kadusko.
Nawaambia jana kulikuwa kukali.
Anji wachana jana. Sasa nakwambia juzi wewe kulikuwa kumoto.
Ah, Jonte, achana juzi. Mtoto wa mtondogo kulikuwa sana kubaya zaidi.
Nyamazeni. Wale mko busy mkisoma.
We nilikuambia usiongeange tukiongea wewe na usikiangi. Ama ufuate babao kwa staff room.
Sikutambui. Mimi ndo prefect kwa hii class. Na lazima mfanye kenye nawaambia.
Mustafa, mtoto anaongelesha nani?
Hata mimi ndo washangaa ndugu yangu, mimi sijui.
Zeki, hebu nyamaza wewe.
We Jojo, uone venye wewe ni mtu mkubwa ukibishana na mtoto.
Anji mimi ni mtu mkubwa sikatai, lakini mtoto anataka kunibeba ufala. Wewe nakwambia kurudi tena kuongea tukiongea na kupiga ngoto hadi upate adabu.
Ukinipiga nitaenda kuambia babangu kwa bathroom.
Ni staff room si bathroom.
Uko na kierere.
Ah, John, tulia, tulia, tulia.
Acha
Tulia John, tulia. Ni nini?
Achana na Mustafa.
Tulia. Eh?
Mustafa chana yeye. Anipige. Nipige. Nipige kama yeye ni mwanaume.
Hey, we mtoto, hebu kaa chini usome. We ni mdogo lakini uko na kelele mingi sana.
Mi si mdogo, naweza kupatia ball.
Upatie nani ball?
Si wewe, acha nikupatie ndo uame.
Hey.
Shika.
Sasa ball gum ndo unaita ball?
Short form ya ball gum ni ball. Ama uko unafikiria nini? Sometimes your mind usiende kwa shetani. Nyamazeni. Niliwaambia mnyamaze.
Mr. Mashana anatoa wapi hii mahindi?
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Kuna kitu leo kwa nyumba ya Baba. Kuna kitu leo. Come in. Kwa nyumba ya Baba. Hallelujah.
Hey.
Mama Chantel.
How are you?
Karibu sana. You are welcome, Mama Chantel.
Asante sana.
Hey, you can have a seat.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Nimeona nika morning glory.
Yes, unajua bibi yangu aliraukia kazi mapema.
Hey.
So ikabidi nikuje ni glory hapa tu.
Inakuwaga muhimu sana asubuhi.
Very very important.
Very important.
Kumbe unajua. Very important.
Nani ajui?
Chantel, why are you carrying your bag?
Are you going home? Aki, Mama Chantel, please. Don't transfer her, tafadhali. She's my best student. The best that I have. Tafadhali, don't take her away, tafadhali. We can talk things.
She was at home. She came yesterday. Ameniambia ati alifukuzwa.
Na nani?
Huo mwalimu huyo anaitwa nani?
Mr. Macharia.
Exactly, Mr. Macharia.
Mama Chantel, Mr. Macharia ndio mwalimu mwenye ako kwa duty. Mr. Macharia is on duty. So I guess Chantel must have done something. What did you do? Eh? What did you do?
Mtoto wangu hawezi fanya kitu.
But mwalimu hawezi mfukuza bure.
Kama mlifanya nini?
What did you do ndio Mr. Macharia akufukuze?
Teacher, hakuna kitu nilifanya. Jana tukiwa class tukisoma, Mr. Macharia alikuja na mtoto wake class.
Naambia Friday kuna funky naenda kwa represent.
Funky.
Anji, sikia. Anji pia mimi na ndio funky. Sikia, uliza Mustafa basi. Number 6 kwa hiyo list ni mimi.
Kabisa. Anji, wakati uliopita wewe ulienda Anji. Wakati uliopita Anji wewe ndio ulienda. Wakati ujao Jonte aende.
Ngoja. Mustafa, waambie kweli sipendi kujisifu.
Wewe. Makelele ni ya nini? Eh? Makelele ni ya nini? Hata mpige makelele aje, you never go to Makerere University. Nyinyi ni wapetans, mtaenda kusoma huko packages. Mnasikia? Why are you making noise in this class? Master teacher bia ndio msome? Eh?
No.
Nawaambia ninge deal na nyinyi ni venye niko na important information I want to pass to you. Hiyo vita nimewaekea. Hiyo vita nimewaekea. I have an important guest I want to introduce. Sasa. Ka Junior. Kababa. Junior. Mnatuangalia aje? Eh? This is my son. He's my firstborn. He's my secondborn. He's my thirdborn. He's my fourthborn and fifthborn. Si plan kupata mwingine. Yaani yeye ndio mfupa wangu ya mwisho, ya kwanza na ya mwisho. And you know what? He will be studying with you in this class from today. Jua kwa form 4 kama nyinyi.
Nyamazeni. Nimeambia mnyamaze. Mngekuwa kubwa, mngekuwa university. Vitunguu nyinyi. Kwanza hii inakaa kitunguu kubwa.
Hai.
Ndio situlete ukali hapa. Ama ni aje daddy?
Wasituletee ukali, ndio maana nimekuleta kwa hii class. Jua ni mkali kuwashinda.
Tebu sikia venye anaongea na anafaa kukua baby class.
Mwalimu, mimi nakwambia mtoto wako anafaa aende pre-unit huyu.
Mustafa, hata wacha pre-unit. Huyu mtoto hapo sasa kurudishiwa mamake aenda akanyonya. Ama daycare huko.
Jonte, yes. Unasema mtoto wangu akanyonye? Eh? Mustafa, unasema mtoto wangu pre-unit. Anji, unachekelea mtoto wangu? Eh? Nasema kwa form 4 alafu mnasema akanyonye. Si ndio? Eh? Bobo.
Sasa umenichapa.
Na inaanza kuchapa tena. Look at you. Nimesema he's my son. And from today atakuwa kwa class yenu na atakuwa anakaa hapa.
Ai, teacher, na mimi nikae wapi?
Wote na home kakae huko kwenu. I no longer need you in this class. Nimekureplace na huyu mtoto.
But sha, why me? Mbona mimi? Si at least hadi ungechukua Jonte ashikangi kitu kwa class.
We, Chantel siku hizi nilianza kushika.
Wewe, hebu acha kubishana. Nimesema Chantel wewe ndio unaenda home. Because you normally pass, wewe unakuwa number 1 kila mtihani. Na juu mtoto wangu amekuja kwa hii shule, nataka aende akuange number 1. Na kuna venye unaweza kuwa number 1 akiwa. There is no way. Haizi kuwa number 1 ukiwa kwa hii class, so you must go home ndiye aweze kuwa number 1. I don't want competition.
But sha.
No buts. Can you take your bag? Go home. Enda ukatafutie shule ingine. Look at you. Enda nyumbani. Kwenda kwenyu. We don't need competition in this class. Yeye ndiye atakuwa number 1 kwa hii class. We.
Daddy, amenikanyanga.
Amekanyaga Chantel. Chantel. Can you come back? Eh? Kwa nini ati amfanya nini?
Amenikanyaga.
Kwa nini unamkanyaga? Mbona unakanyaga mbegu yangu? Eh? Hautaki ame? Eh? Hutaki ame kwa nini? Unanikanyagia mbegu? Mwambie pole.
Pole.
Mwambie pole.
Sorry.
Can you go kwenda kwenyu? Nisiwe kuona kwa hii shule.
Chantel, so you are telling me that Mr. Macharia brought his child to class and then akakufukuza juu unakuanga number 1?
Alisema ati hataki competition.
Sure. What is that? What is wrong with this teacher? Eh? Nini nasumbuanga huyu mwalimu kusema tu ukweli? What is wrong with Mr. Macharia? Yaani anaweza leta mtoto wake kwa shule na hata hajaniambia. He has not talked to me. Mbona hajakuja hata kuniambia?
The reason as to why hajakuambia ni cause huyo mtoto wake ni mdogo. Hadi he's not qualified to be in high school.
What do you mean?
Ukisema ni mdogo kwani anatoshana aje?
Teacher, huyo mtoto anatoshana kama Kajose kako.
Kajose kangu. Kajose kangu. But Kajose si ndiye ako pre-unit.
I guess hadi mtoto wa Mr. Macharia ako pre-unit.
What?
Wait.
Hey, hey, hey. Yani anakureplace na mtoto wako pre-unit. Does that even make sense kama? Mr. Odundo, huyo mwalimu wako hana kichwa mzuri, nisha confirm.
I'm very sorry for that, Mama Chantel.
Yani
I'm really sorry. I am very, very sorry. In fact, wacha nipigie mwalimu akuje hapa.
hebu mpigie tu sahi.
Let me call him.
Yani anakureplace na mtoto wako pre-unit.
Very stupid.
Hebu mpigie tu sahi, lazima tu explain kila kitu.
Just a minute, just a minute.
Kwani hana kichwa mzuri huyo mwalimu?
Calm down, just a minute. Huh? That is very stupid.
Very stupid. Anaharibia mtu siku tu inaharibika hivyo.
1 minute. Ah, his phone is off. Simu yake amefunga simu.
Ako
Let me check something. According to this timetable, he has a lesson in Form 4 North. So I think he's probably there. Mama Chantel, I am very sorry for what that teacher has done. Very, very sorry. Sincerely.
okay, sawa sawa, haina shida. I understand that in every market there's always a mad person.
Very true. Mama Chantel, I'm really sorry. Why don't you go home, let me take care of this case? Tafadhali, Mama Chantel.
Are you sure?
Of course I am very, very sure. 100% sure.
Sasa, make sure mtoto wangu amerudi class.
Yes. I promise you I will do that.
Are you sure?
I'm very sure.
Aya, sasa asante sana Mr. Odundo.
Thank you, you too.
I really appreciate.
You're welcome.
And for you, my daughter, make sure you make your mama proud, as usual.
Yeah.
I'll make you proud, Mom.
I have a bright daughter over here.
Oh, very bright.
Very bright.
With a bright future.
It runs in the family.
Very, oh, okay.
Yes.
Yes. And one thing before you leave. Unaona hii ofisi yenye iko hapo ukipita?
Nimeiona.
Hii ofisi hii ni ya Basa. Unaweza pitia kwa Basa.
Ai, si nimelipa school fees.
Yes, umelipa but parents wana sponsor Kajose aweze kuingia a grade 1.
Wow.
Yes, Kajose kangu anaingia grade 1.
Congratulations. Anaenda grade 1.
Yes.
Lazima mtoto asome.
Sponsor Kajose.
Sponsor Kajose.
Operation sponsor Kajose.
Support lazima.
Lazima tu support.
Nikiwa hapa mtoto lazima asome.
Lazima asome.
Sawa, asante sana.
Thank you.
Aya, come on. Make sure you make your mama proud, okay?
Sponsor Kajose. Yes.
I will, Mom.
Aya.
Make mama proud and sponsor Kajose. Chantel, let's go to your class. Twende tuangalie huyo mtoto wa Mr. Macharia.
Yes, teacher.
Yeah.
Nini inaendelea kwa hii class? Prefect. Nini inaendelea kwa hii class?
Nyawe walikuwa napiga kelele. Venye nilikuwa niwaambia wanyamaze, walisema mimi ni mjinga kama babangu.
Hey!
Walisema ni mjinga kama babako? Eh? Walisema wewe ni mjinga kama babako.
Mwalimu, wallahi bila hiyo ni uongo. Mwalimu, huyu mtoto kwa anadanganya huyu.
Mustafa, unaniita muongo?
Hawa. Mwalimu, sijakuita muongo mwalimu, sijakuita muongo.
Eh?
Nimesema huyu mtoto ndo muongo.
Hapana, huyu mtoto ni wangu.
Tashbihi ya mtoto.
Huyu mtoto ni mtoto wangu, I'm his father. Automatically ukisema ni muongo, ni kama umesema mimi ni muongo. Kwa una nduzi Mustafa?
Mwalimu, sijamaanisha hivyo.
Like wanasemanga like father like son. So unanitusi, si ndio?
Mwalimu, hapana.
Aliyosiari teacher unaniita muongo. Can you kuja?
Mwalimu, tashbihi ya mtoto.
Mustafa kuja hapa. Can you come here? Kuja. Kuja.
Pia John alikutusi.
Pia John alinitusi. Alisema nini? John alisema nini?
Alisema kichwa chako ni kadogo. Hata ukijaribu kufikiria unaumwa na kichwa.
Mimi. Yaani John wewe?
Sha ni uongo.
Eh? Chantel. What are you doing in school? Eh?
Huh?
We mzee, unaniangalia aje? Daddy, Kwani huyu mtu amepotea? Si nyamazi. Wewe kwa nini unaniangalia hivyo kama mimi ni mtoto wa baby class? Niko form 4.
Chantel, can you tafuta mahali ukae tafadhali? Things are going a lot more better than I thought. Tafuta mahali ukae haraka.
Kapo Chantel, kapo.
No, don't talk. Mr. Macharia.
Yes sir.
Is your head functioning well?
Ay, mwalimu, is there anything wrong with my head?
Huyu mtoto anafanya nini kwa class?
Eh?
Eh? Huyu mtoto anafanya nini kwa hii darasa?
Unajua nimeona nimlete kwa hii class asome na watoto wenzake.
Mtoto wa pre-unit unamleta form 4.
Chantel vile niliona aka toto kakaanzia shule secondary. Kaende kakishuka mwalimu. Kaende secondary, alafu kaende primary. Nataka kaende kakishuka mwalimu.
Okay.
Juu unajua niko na pesa mingi sana. Niko na pesa za kusomesha mtoto secondary. So niliona nimlipie tu fees za secondary school, nisimlipie primary. Juu nikimlipia primary zitabaki zingine nilewe. Na si vizuri nilewe mwalimu.
Okay. Si vizuri.
Ndio maana nimekaleta hii shule.
Let me ask you something, Mr. Macharia. For how long have you been teaching?
Mwalimu, I think this is my 10th year.
So you have 10 years teaching experience.
Yes, mwalimu.
Since when in your life have you seen a child akianza masomo kwa secondary school?
Mwalimu, I've just decided to do things in a different way. Eh? Juu unajua mwalimu, hii mambo ya mtoto kuanzia primary, hiyo ni mambo ya wazungu. So nimeamua kufanya mimi kama Mwafrika, mtoto aanzie secondary, aende akishuka, tuone what can go wrong.
Okay. Akishuka.
Akianzia secondary, what can go wrong? Alafu mwalimu, this child is very wise.
Very wise.
Ako na wisdom sana. Huyu ukimuuliza swali yote, anajibu.
Okay. Can you try it out?
Ngoja usikie.
Try it out.
Who was the first president of Kenya?
Kalonzo Musyoka.
Unasikia mwalimu? Unasikia? Very genius. Very hata sijamwambia. Ni kijana alizaliwa na neema. Mpigeni makofi. Can you clap for him? Mpige makofi vizuri.
And you are very proud.
Yes, I'm proud of my son.
A very proud father.
Even I can ask him another question.
Can you please do it?
Who was the father of Jesus?
Judas Iscariot.
Mwalimu, umesikia? Unasikia hiyo ujuzi?
Okay.
Eh?
Yeah.
Ni yeye mwenyewe amefikiria na ningemwambia je?
Yeah. Yeah.
Yaani huyu mtoto ako na ujuzi wa Solomon.
So you call that wisdom?
Hata naonanga ni Solomon huyu. I call it wisdom.
Okay.
Acha nimuulize ya mwisho.
No, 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 no. Time is up for you to ask him questions. Hizo maswali zingine utaenda kumuulizia kwako, sawa? Take your child and leave.
Mwalimu, acha kijana asome. Acha kijana asome mwalimu.
Ni kama hukunipata. Let me get my words straight. Mr. Macharia, you're fired.
Yes.
Take your child and leave.
Mwalimu, acha kunivuta kazi.
I said take your son and leave.
Wewe mzee uko na roho mbaya.
We, usijaribu kuniongelesha hivyo, sawa? Ndakupiga.
Haya. Haya. Upige nani? Baba, huyo ni Jui. Kuja. Kuja.
Ha?
Kuja.
Ati? Yaani Mr. Macharia, hizi ndio vitu tunafunza mtoto kwa nyumba? Eh?
Yes mwalimu, hapana, kama watch movie mingi sana.
Ah.
Hata venye mamake alikuwa na boli yake, alikuwa na watch movie za Reso, so I guess ni kama alinherit hiyo vita.
Eh. Okay, can you take your son and get out?
Eh?
Mr. Macharia, can you take your child and leave my class?
Eh.
Tafadhali.
Mwalimu sasa
Take your child and leave.
mwalimu anataka kunivuta kazi.
Tusibishane na wewe Mr.
Eh?
Macharia. Tusibishane na wewe. Take your son and leave.
So anataka kunipiga.
Do you want me to embarrass you mbele ya mtoto wako?
Eh? Ai mwalimu.
Ah, unataka nikuaibishe?
Sasa anataka kunipiga.
Unataka kunikuaibishe?
Mwalimu, sitaki vita.
Take your child. Then take your son and leave.
Sitaki vita.
Take your son and leave.
Sawa. Sawa mwalimu, I'm taking him. Unataka kunipiga?
You're wasting my time.
Nimeenda kutrain mtoto atakuja kunifanyia revenge. Juu umenivuta kazi.
I'll be waiting. I'll be waiting gladly.
Unanivuta kazi walai. Huwa atarudi Jet Li. Huwa atarudi Jet Li, atakupiga kung fu shangae. Atakupiga kung fu shangae. Yeye ndiye amekupiga kofi. Si mimi.
Atapata kajose.